Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika runinga ya New Life Africa International, runinga inayosifika kwa habari motomoto yaliyomo. Wanafunzi hawapaswi kuja na pesa shuleni. Agizo hili lilitolewa na mwalimu mkuu Bi Jane Makena. Hii ni baada ya kutambua kwamba wanafunzi wengi wana mazoea ya kukuja na pesa shuleni. Yeyote atakayepatikana kwa makosa hayo ataadhibiwa vikali. Unaweza kujizuia na makosa hayo kwa kufuata maagizo yafuatayo: kutokuja na pesa shuleni, kukataa unapotumwa na mwanafunzi yeyote, kutochukua pesa ya mtu yoyote. Kwa kufanya hivyo, utajiepusha na makosa hayo. Nikiripotia runinga ya New Life Africa International, ni mimi wenu Blessing Shalim kutoka grade ya 6.
Wiki iliyopita, naibu wa mwalimu mkuu alitangaza na kuwaonya wanafunzi kuanzia gredi ya kwanza hadi ya nane dhidi ya kuelekea katika shule ya chekechea. Alisema kwamba yule anayepaswa kupatikana sehemu hiyo ni mwanafunzi aliyetumwa kule, wanahabari wanaokusanya habari au yule aliye na jambo la dharura. Isitoshe, alisisitiza kwamba wanafunzi wa gredi ya 4 na ya 5 ndio wanao mazoea ya kucheza katika veranda ya gredi ya chekechea. Isitoshe, alisema kwamba atatoa onyo kali kwa watakaokiuka kaida hii. Nikiripotia runinga ya New Life Africa, ni mimi wenyu Vivian Omari kutoka darasa la 6.
Mwanafunzi anapaswa kutumia maneno ya heshima na adabu. Agizo hili lilitolewa na mwalimu mkuu Bi Jane Makena na naibu wake Bwana Kevin Maguto. Hii ni baada ya kutambua kwamba wanafunzi wengi huwa hawatumii maneno ya heshima na adabu shuleni. Mifano ya maneno ya heshima na adabu ni kama vile pole, samahani, asante, tafadhali. Nikiripotia runinga ya New Life, ni mimi wenyu Maureen kutoka darasa la 6.